Na kukumbusha huu ni msimu wa maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, maonyesho ya Nane Nane ambayo yanakwenda kwa kauli mbiu ya kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, tuchague viongozi walio bora mwaka 2020, mwaka huu, mwaka wa uchaguzi. Ndivyo basi na mimi ninapokukaribisha kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi kinachokuletea kwa ukaribu kabisa maonyesho haya ambapo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwenye wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu katika kanda ya Ziwa Mashariki. Lakini tunasema mikoa yote wako hapa kwa ajili ya kuwakilisha, kwa sababu maonyesho kitaifa yanafanyika hapa. Lakini nakukumbusha kwamba kuna viwanja zaidi ya vitano ambapo maonyesho haya yanakoendelea huko. Serikali imeamua kufanya utanuzi ili kila mwananchi aweze kushiriki au mkulima aweze kufikiwa basi na zile teknolojia, lakini vile vile na bidhaa mbalimbali. Kazi yetu ni moja, kufanya wewe ushiriki kupitia kipindi hichi cha Nane Nane Special kwa kutembeza kwa taasisi moja hadi taasisi nyingine uweze kuelewa kinaga ubaga ni nini ambacho anakifanya katika maonyesho haya. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga, kwa niaba ya Ndalini Media Solution nikukaribishe sana, huwe na sisi mwanzo mwisho wa kipindi hichi. Karibu, kaa na sisi. Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, tunakutana kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hichi cha Nane Nane Special tangia tulipoanza, utagundua kwamba kila siku tumekuwa tukija hapa kwa lengo moja tu, ile elimu kubwa na ya msingi sana ya kitaifa ya mambo mazito yanayohusu serikali yetu na taifa letu kwa ujumla yamekuwa yakitolewa hapa, basi na uweze kupata kupitia kipindi hichi. Lakini kama umeweza kutizama, utagundua kwamba wananchi ni wengi sana ambao wanakuja Nyakabindi, lazima waweze kupita kwenye banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango. Hali kadhalika viongozi wa kitaifa wamekuwa wakipita hapa. Basi tunaye mwenyeji wetu ambaye anaenda kutukaribisha atuambie mrejesho upoje, na tunaona viongozi wanapita hapa, wakifika hapa wanauliza vitu gani. Karibu sana.
Nashukuru sana kwa mara nyingine tena nijitambulishe, naitwa Ben Mwaipaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Fedha na Mipango. Tuko katika siku nyingine tena, siku nzuri hapa Nyakabindi, Bariadi mkoani Simiyu, ambapo tunashiriki maonesho ya Nane Nane katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Kwa kweli muda wetu hapa umekuwa ni mzuri, tumepata wageni wa kutosha wakiwemo viongozi wa juu kabisa. Tumeshuhudia hapa tukitembelewa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na masuala ya uwekezaji. Alitutembelea hapa akatupa changamoto, akatupa nguvu kabisa kwamba wizara yetu inafanya vizuri katika kusimamia masuala mazima ya uchumi wa nchi, na akatoa mapendekezo fulani fulani ambayo kwa kweli tunatakiwa tuyafanyie kazi, ikiwemo kuongeza idadi ya taasisi au kampuni ambazo zinajiunga na taasisi zetu za uwekezaji. Kwa hiyo ni mambo mazuri sana hayo ambayo sisi kama wizara tutafanyia kazi, lakini pia nasi tumemweleza kwamba kama wizara tumekuwa tukifanya mambo makubwa ya kusaidia sekta hii ya ujasiriamali kwa ujumla, kwamba tuna taasisi yetu kwa mfano hapa katika banda hili la hapa Nyakabindi Self Microfinance ambao wamewekeza tayari kiasi cha bilioni 36.2 hivi kwa ajili ya kuwakopesha wajasiriamali. Kwa hiyo pamoja na kufanya kazi za kisera na nini, lakini tumetengeneza taasisi zetu ambazo zinajitahidi sasa kufanya nini, kuwawezesha wananchi kiuchumi, wakiwemo hao wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunaona kama ni jambo zuri lililotokea hapa Nyakabindi, na tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya mambo mbalimbali ambayo tunayafanya pale wizarani, ikiwemo hiyo usimamizi wa uchumi, usimamizi wa swala hizo sekta za kifedha, lakini pia kutungwa kwa hii sheria mpya ambayo inalinda wajasiriamali au watu ambao wanakopa wanashiriki katika sekta ndogo ya fedha. Kwa hiyo ni mambo ambayo wananchi hapa wamekuwa wakija wakiuliza maswali mengi, na pia tumepata wanafunzi wengi sana. Kama unavyojua hapa tuna vyuo vyetu vya juu ambavyo vinasimamiwa na Wizara ya Fedha, IFM pale wao wanafundisha masuala ya uchumi na fedha kwa ujumla, kwa hiyo na masuala ya bima. Kwa hiyo watu wengi na wanafunzi wengi wanaulizia ili waweze kujifunza na waweze kujiunga na hivyo vyuo. Tuna chuo cha mipango hapa ambacho cha maendeleo vijijini, wako hapa na wenyewe wanaelezea programu mbalimbali jinsi wanavyosaidia wakulima kuwaendeleza, kuongeza thamani ya mazao na kadhalika. Lakini pia kuna TIA ambao pia kama tulivyosikia wao pia wanajihusisha na tafiti mbalimbali ambazo zinachochea ukuaji wa uchumi, uandishi wa miradi ya kimkakati ile ambayo kama serikali tunatoa fedha, tunatoa billions of money kwa ajili ya kuwekeza ili hizi halmashauri ziweze kujitegemea. Kwa hiyo wale wanafanya kazi nzuri ya kutusaidia kuandika maandiko kwenye hizo halmashauri zetu. Ni kazi ngumu na kubwa ambayo inafanywa na Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo nikukaribishe sana tena ili sasa tuangalie namna gani serikali inatafuta vyanzo vyake vya mapato na namna inavyosimamia masuala mazima ya wazee kwa maana ya mirathi yao na kadhalika. Kwa hiyo nisichukue muda wako mwingi leo.
Nikukaribishe uendelee kuzungumza namna hiyo, lakini pia usisahau kwamba GPG ndio habari ya mjini. Mwananchi usilipe fedha zako serikalini bila kupewa control number. Mtu akikwambia kalipe tu akakupa karatasi bila control number yenye digits zile 12, ujue hapo unaliwa, unatapeliwa. Kwa hiyo niwakaribisheni tena.
Asante sana mtazamaji, tumekaribishwa na kama kawaida tukikaribishwa, basi moja kwa moja tunaenda kuongea na maafisa ambao wako hapa watuambie kuhusiana na yale yote ambayo yameongea kiongozi wa banda hili ambaye ndo msemaji wa Wizara ya Fedha na Mipango. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, mara basi baada ya kuweza kukaribishwa, sisi moja kwa moja tumekuja hapa kwenye idara ya uchambuzi wa sera na yupo afisa ambaye amejipanga hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwako wewe mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi cha 88 Special. Hebu karibu ndugu yangu, anza kwa kujitambulisha majina yako na idara ambayo unatokea.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Mustafa Rashid Muhidin, ni mchumi kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, idara ya uchambuzi wa sera.
Aha. Kwanza hongereni sana kwa kuweza kufika hapa katika viwanja vya Nyakabindi na nyinyi kama idara ya sera, mnajisikiaje kuwepo hapa kukutana na wananchi ambao mnawahudumia?
Kwa kweli tumefarijika sana kukutana na wananchi pamoja na kupata maoni mbalimbali. Kama tunavyotambua, idara yetu ya uchambuzi wa sera inahusika zaidi na masuala ya kupitia, kuchambua pamoja na kutoa mapendekezo katika kodi, ada na tozo mbalimbali. Kwa hiyo kama tunavyokumbuka, katika mwaka wa fedha, katika hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango aliweza kuzifuta tozo 114 za katika sekta ya mifugo, kilimo na uvuvi. Na hii tu ni kwa ajili ya kuongeza ustawi wa wananchi wetu, hasa wa kipato cha chini. Lakini haikuishia hapo tu. Pia tuliweka punguzo kwa kodi katika wafanyakazi pamoja na viwanda. Lengo ni nini? Lengo ni kuweza kuinua uchumi wetu wa nchi. Kama haikuishia hapo, tukumbuke pia katika kuendeleza jitihada za kukuza uchumi wetu katika uchumi jumla, tunakumbuka kwa sasa Tanzania ipo katika zile nchi 10 bora zenye uchumi mkubwa katika Afrika. Kama hiyo haitoshi, tumeweza kufika katika uchumi wa kati Tanzania. Kwa kweli ni jambo la kujivunia sana.
Mtazamaji, mambo makubwa ambayo serikali inafanya, hiyo inatokana ni kushirikisha wadau wa maendeleo pamoja na serikali wao wenyewe. Basi kuna idara hapa ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango ambayo inahusika na eneo hilo, na yuko afisa hapa ambaye amejipanga kwa ajili ya kutueleza jinsi gani ambavyo serikali inafanya katika jambo hilo. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Jina langu naitwa Mwanaidi Araba, ni msimamizi fedha katika Wizara ya Fedha, idara ya PPP. Idara ya PPP inafanya mambo mengi makubwa hasa katika kujenga uchumi wa nchi hii kwa kushirikisha sekta binafsi ili kuweza kujenga uchumi kwa pamoja na serikali. Na lengo hasa la PPP ni kuangalia innovation, new technology ambayo serikali ingeshindwa kuinkaa kutokana na gharama kubwa. Kwa hiyo inamshirikisha sekta binafsi ili kuweza kufanya hiyo kazi kwa pamoja kwa ajili ya kutoa huduma ambayo sekta binafsi yuko pale kwa ajili ya kupata faida na serikali lengo lake ni kupata huduma kwa wananchi. Kwa mfano, mpaka sasa tuna miradi zaidi ya 32 ambayo tumepokea pale wizarani, ikiwemo miradi ya hosteli, mradi wa afya ambapo kuna miradi mitatu kutoka MSD pamoja na mradi mmoja kutoka Cancer Institution. Kama mnavyojua cancer ina affect sana nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo wao walikuja na wazo la kuweza kuimplement, yani kutekeleza huo mradi ambapo sasa uko katika hatua ya awali ambao unategemea kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa kuzingatia hiyo, idara ya PPP ilipata fedha kutoka Africa Development Bank, ikaona iweze kuingiza hiyo hela kwenye huo mradi wa kansa ili kuweza kufanikisha maandiko ya awali ya mradi husika.
Sawa, asante, sisi tunakushukuru sana sana. Kama kuna chochote cha kuongeza,
Mimi ninachoshauri ni kwamba taasisi za serikali ziweze kuanzisha wazo la mradi kwa kuwasilisha idara ya PPP ili tuweze kujenga uchumi wa nchi kwa kushirikisha sekta binafsi.
asante sana.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji, bado tupo kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na hivi sasa basi tumefika sehemu ambapo GPG wako hapa. Kuna mambo mengi sana ambao wamekuwa wakieleza kwa wananchi, lengo ni kufanya wananchi waweze kuelewa taratibu za serikali za ukusanyaji wa mapato. Tunayemhusika hapa afisa, karibu sana sana sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Maendaenda. Niko idara ya usimamizi wa mifumo ya kifedha, Wizara ya Fedha na Mipango. Tuko hapa katika maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, mifugo pamoja na uvuvi kwa ajili ya kutoa uelewa na ufahamu juu ya mfumo wa GPG, kuwaelewesha wananchi ni namna gani wanaweza wakalipia huduma za kiserikali kiurahisi zaidi. Kwa hiyo tunawasisitizia kwamba wewe kama ni mfugaji unataka kupata labda kibali cha kusafirisha mifugo, hakikisha ukienda kwenye taasisi husika, kama ni wizara au kama ni halmashauri ambayo upo, unapewa control number ili uweze kufanya malipo. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mvuvi, ukiwa ni mvuvi pia namna ya kupata zile tunasema leseni za uvuvi, au unataka kulipia mtumbi wako, hakikisha unapewa control number. Sawa, unataka kusafirisha mazao ya tunasema mazao ya mifugo au mazao ya samaki wanaita. Ile yote pia hakikisha halmashauri yenyewe husika inakupatia control number. Sawa, kwa hiyo ukiwa ni mkulima unataka labda mbegu, unahitaji mbegu kwa ajili ya mazao, utaenda katika zile taasisi husika ambazo zinauza mbegu. Zile taasisi za kiserikali hawawezi wakakupa mfugo au wakakupa hizo bidhaa za mbegu bila kupatiwa control number. Kwa hiyo ukipewa control number, namna ya kulipia tunasema utaenda moja kwa moja benki. Utaenda kwenye zile benki ambazo ile taasisi wakupatia ile ankara yako, watakuwa wamekuonyesha pale kwamba namna ya kulipa, fika benki A, benki B, benki C. Lakini vile vile unaweza kulipa kupitia mawakala wa hizo benki. Sawa, lakini vile vile unasema GPG imerahisisha namna ya kulipa zaidi. Sio lazima pia ufike katika hizo benki au katika mawakala wa benki. Unaweza kulipa pia kupitia mitandao ya simu. Sawa, tuna application ya GPG ambayo inarahisisha sana namna ya kulipia. Lakini kama hauna smartphone unaweza kutumia USSD ya serikali. Nyota 152 nyota 00 leli, utapiga moja kwa moja, utaingia kwenye menu ya malipo ya serikali, utafanya malipo yako. Tunawasisitiza na tunaelimisha wananchi wahakikishe wanalipa huduma za serikali kiurahisi zaidi. Kadri tunavyolipa huduma za serikali vizuri, ndivyo tunaisaidia nchi katika kukusanya mapato vizuri, na inaweza ikafanya sasa maendeleo, kujenga mabarabara, madawa kwenye mahospitali, mashule kusoma bure, ni kutokana na hizi kodi ambazo tunalipa. Kwa hiyo sasa hivi tunasema GPG haikusanye maduhuli peke yake, ni mpaka kodi, zile kodi ambazo tunalipa TRA. Kama unataka kupata leseni yako, labda leseni ya udereva, sawa, ukifika TRA sasa hivi utapewa control number, sawa. Kodi yoyote ambayo pia unalipa TRA sasa hivi utapatiwa control number. Kwa hiyo tunawaelimisha wananchi na tunawasisitizia kwamba wahakikishe malipo yote wanalipa kwa control number. Ile control number ukipewa inakuwa na aina tatu za malipo. Sawa, so far mpaka sasa hivi kuna aina tatu za malipo, japo mfumo unavyoendelea mbele kuna maboresho ambayo yanaendelea, tutaongeza pia aina nyingine tofauti. Kwa aina ambazo tunazo sasa hivi, tunasema ukipewa ile control number, kuna control number ambayo inakuwezesha wewe kuweza kulipa kiasi kile kile. Hii tunasema ni exact payments. Kwa ukipewa control number exact payments, labda unalipia ni mbegu unanunua, utalipa kiasi kile kile. Lakini ukipewa control number ambayo ni partial payment, inakuruhusu wewe kulipa kidogo kidogo. Kwa unaweza ukalipa kidogo kidogo mpaka ukamaliza, au ulikuwa unalipa deni la bili ya maji, sawa, au unalipia labda leseni za uvuvi, wewe ni mvuvi, unaweza ukalipa kidogo kidogo. Sawa, kwa hiyo tunasema aina nyingine pia ni full payment. Full payment unatakiwa ulipie kiasi kile kile. Lakini vile vile full payment haikuzuii kulipa zaidi. Unaweza kuwa unataka ulipe in advance. Kwa full payment inakuruhusu wewe kulipa in advance au kulipa zaidi. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi wajitahidi sana kulipa huduma za serikali. Huduma zimerahisishwa. Sasa hivi hakuna visingizio kwamba labda benki, nikienda benki labda kuna foleni au benki sijui mtandao uko chini. Unaweza ukapata ukaangalia option nyingine ukalipa kupitia mitandao ya simu. Sawa, kitu kingine ambacho nataka tuwaelimishe wananchi kuhusiana na service ya online payment. GPG ilikuja na service ya online payment. Hiyo online payment ni kwa ajili ya wale wananchi ambao wanataka kulipa au kulipa moja kwa moja kutoka labda wako nje ya nchi. Kuna wale wananchi ambao wako nje ya nchi ya Tanzania wanataka kufanya malipo. Changamoto iliyokuwepo mwanzo ilikuwa mtu akiwa nje ya nchi anataka kufanya malipo, kwa sababu zile benki ambazo ziko kwenye nchi zao unakuta sio benki ambazo zipo Tanzania. Sawa, kwa analazimika achukue kiasi cha fedha amtumie ndugu yake ambaye yuko Tanzania, yeye ndo amfanyie malipo. Lakini GPG imerahisisha. Kuna online payment ambayo ukishafanya application labda ya kitu unacholipia, whether ni una mfano una apply labda passport.
Sawa, umeingia kwenye system ya uhamiaji, umejaza zile particular zote, unataka kulipia passport, inakupa option pale ya kulipia kama unataka uende ukalipie benki, unataka labda uende kulipa kupitia mitandao ya simu, lakini vile vile inakupa option ya kuweza kulipa online. Kwa hiyo utaenda kwenye sehemu ya online, utachagua labda unalipa kwa Mastercard au unalipa kwa Visa card. Kwa online inasaidia. Kwa hiyo tunawasisitiza wale wananchi ambao pia wako nje ya nchi ya Tanzania wasihangaike tena kuanza kutuma fedha kwa ndugu zao ambao wako Tanzania. Kupitia online wanaweza wakalipa huko huko walipo. Atachagua tu, inategemea yuko benki gani, atasema labda mimi ni benki A, benki B, atahamisha fedha moja kwa moja, atailipa ile taasisi. Kwa hiyo inarahisisha na inapunguza ule usumbufu wote uliokuwepo. Kitu kingine katika GPG au katika malipo ya GPG kuna QR code. Hii QR code tunasema inamsaidia mwananchi namna pia ya kulipia. Sawa, kwa kupitia QR code sio lazima ukalili ile control number. Unaweza kuwa unataka kufanya malipo, umeshapewa bili yako, QR code inapatikana kwenye application ya M-Pesa. M-Pesa wana application yao, lakini vile vile Tigo wana application. Ukiwa na application ya Tigo Pesa wana hiyo QR code. Lakini vile vile katika GPG ya app ya GPG kuna sehemu ambayo pia kuna QR code. Kwa hiyo ukipewa ile bili yako unaweza ukascan. Ukiscan moja kwa moja zile particular za bili zinahamia kwenye simu yako. Zikishahamia kwenye simu yako, maana unaendelea sasa na mlolongo wa kulipia. Kwa hiyo imerahisisha zaidi, imerahisisha namna ya kulipia huduma, imewarahisishia wananchi kupunguza ule usumbufu. Siku hizi sio lazima tufike kwenye taasisi physically kwenda kupanga foleni kwa ajili ya kufanyiwa assessment. Popote pale kama taasisi imekuwezesha wewe kuweza kufanya self assessment popote pale, unaweza ukafanya self assessment ukapata control number yako ukalipia, na tunapunguza kabisa yale mambo ya kutembea na hizi receipt za kwenye makaratasi. Unapata tu receipt ya electronic receipt ambayo inakuwa imekurahisishia zaidi. Kwa hiyo unasema GPG ni mfumo ambao umekuja kuokoa pia gharama zote za ukusanyaji. Imeiokolea gharama serikali ya katika kuendesha hii mifumo, lakini vile vile imeokolea gharama zile ambazo taasisi zilikuwa zinafungua mikataba, zinaingia mikataba na taasisi za kifedha. Kwa hizo gharama zote hazipo. GPG ni mfumo ambao upo katikati, umeunganisha taasisi za kifedha, lakini vile vile umeunganisha taasisi za serikali. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi ambao wapo hapa Simiyu, Bariadi, watembelee mabanda yetu ya Wizara ya Fedha hapa Nyakabindi ili tuweze kupata elimu vizuri kabisa ya kuhusiana na mfumo wa GPG na mifumo yote ya fedha. Asanteni sana.
Mtazamaji, maonyesho haya ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania ambao wanatembelea banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Hivyo basi tukaona ni busara sana endapo tukazungumza nao tuweza kujua wanaonaje yale ambao wamekuja kujifunza katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango, wameyapata kisawia. Kuna vitu ambavyo walikuwa hawavijui, je, wanavyoondoka kwenye banda hili wanavifahamu? Karibu sana, hebu jitambulishe kwa majina na labda unaishi wapi?
Mimi naitwa Jalala Saidi Jalala, natokea wilaya ya Bunda. Nimekuja kutembelea hapa maonyesho ya Nane Nane Nyakabindi Bariadi, na nimetembelea banda la Wizara ya Fedha ambapo nimejifunza mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu sana kwa jamii ya Tanzania. Nimejifunza sera za fedha na jinsi ya uendeshaji wake. Nawashukuru sana pale kina dada walinipokea vizuri na wamenielimisha na wamenipa vitabu ambavyo taenda kujisomea zaidi, na ninatumaini nitakuwa balozi wao huko mitaani. Vile vile nimetembelea kwenye meza ya mfumo wa malipo ya kielektroniki ambapo nimeona jinsi ambavyo ukusanyaji wa mapato ya serikali, nikaelimishwa kwamba serikali ilikuwa inapoteza fedha nyingi sana kutumia mawakala ambao walikuwa wanakusanya fedha za serikali, na kisha baada ya hapo walikuwa wanapata miamala ambayo kwa mfano nimeelezwa TANESCO peke yake kwa mwaka ilikuwa inapoteza takriban bilioni 30. Lakini kupitia mfumo huu sasa hivi TANESCO hawapotezi fedha hizo, ina maana zinabakia kwa TANESCO, na kwa maana hiyo fedha hizo zinatumika ajili ya maendeleo ya wananchi. Vile vile nimetembelea kwenye mfumo wa bajeti ya serikali, nimeelezwa jinsi bajeti ya serikali inavyoandaliwa kwa njia ya shirikishi, na nimetembelea mpango wa maendeleo dira ya 2025, nikaelezwa dira hiyo kuanzia mwaka 2010 iligawanywa katika vipindi vya miaka mitano mitano, ambapo dira ya kwanza ilianza mwaka 2012 mpaka 17, na sasa hivi tuko kwenye mfumo wa nani awamu ya pili ambayo itaishia 2021, ambayo inaenda na sera ya viwanda ambayo Mheshimiwa Rais ndio ameisimamia sasa hivi kwa kina, na nchi yetu iko katika mfumo huo. Na baada ya kwenda kwenye dira ya mwisho ambayo itaenda kwenye uchumi, na watakuwa wanapima uchumi wa mauzo ya nje ili kuwaletea wananchi maendeleo yao.
Sasa labda toa wito sasa kwa watu ambao wanatembelea maonyesho haya basi waweze kupata elimu kama hii, wapite kwenye banda hili.
Na washauri wananchi wote mnaofika hapa Nyakabindi kwenye maonyesho ya Nane Nane, jitahidini kupendelea banda la Wizara ya Fedha, Mtapata elimu ya kutosha.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tuko hapa kuendelea kuchukua maoni ya Watanzania ambao wanatembelea banda hili la Wizara ya Fedha. Watuambie ni nini walichojifunza. Karibu sana. Hebu jitambulishe kwa majina, labda ni mkazi wa wapi?
Kwa jina naitwa Peter Mirigwa Chonza kutoka wilaya Bariadi, mtaa wa Mwakibuga. Kwa kitu nilichojifunza hapa kwa maelezo tuliyopewa na wahudumiaji ni maelezo mazuri na huduma tuliyopewa ni nzuri, lakini katika uelewa wetu tulionao wananchi tunatofautiana, lakini kwa uelewa tuliopata sisi ni mzuri sana. Kwa hiyo tunasisitiza tu kwamba waendelee kuhamasisha katika huduma hii ili watu waendelee kuelewa zaidi.
Jina langu naitwa Mayenga Mangu Kidaguyo. Naishi hapa Bariadi katika mtaa wa Isanzu
Umejifunza nini hapa?
au zamani kunajulikana kama kijiji cha Kiruru. Nimejifunza mambo mengi, nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kuhusu matumizi ya serikali, nimejifunza mipango ya serikali, nimejifunza, nimetembelea mambo, nimejifunza jinsi inavyowajali wananchi wake. Magufuli, rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya mambo mengi zaidi. Cha kwanza ameondoa wafanyakazi hewa. Watu walikuwa wanapokea mshahara lakini si ajabu ameshaaga dunia au hayupo, hajulikani tu, jina tu la ambalo limebuniwa tu. Pili, naiomba serikali ya Rais John Magufuli hii reli inayojengwa kutoka Dar es Salaam wanaita standard gauge imalizike kwa muda angalau katika kipindi chake cha uongozi, kwa sababu rais atakayeingia atakuwa na sera zake kwamba atamalizia, rais ajaye atamalizia, lakini si ajao akabadilisha sera. Miradi yote ambayo ameanzisha Rais Magufuli aimalize haraka katika kipindi cha uongozi wake, asiachie rais mwingine. Rais mwingine akija atakuwa na mikakati yake tofauti.
Mtazamaji, bado tupo kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango na hivi sasa tumekuja kwenye idara ya usimamizi wa deni la taifa. Tunataka tuzungumze nao kwamba tangia walipokuja kusimama hapa kuongea na Watanzania, wananchi, wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi wanaopita hapa wanauliza nini sana. Karibu. Hebu jitambulishe kwa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Wagana Kikerero, ni mchumi, niko idara inayosimamia deni la taifa.
Sawa sawa, hebu tuambie wananchi wanavyofika katika sehemu yenu hii wanapenda kujua nini?
Kwa kiasi kikubwa wananchi wengi wanaofika hapa wanaulizia ukuaji wa deni la taifa. Wengi wanapata na mshtuko kwamba wamesikia kwamba deni linaongezeka sana, kwa hiyo wanataka kujua kwa nini linaongezeka. Ndiyo.
Na tunavyosema deni linaongezeka, ni vitu gani vinapelekea deni kuongezeka?
Deni linaongezeka kwa sababu serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kujazilizia bajeti ya serikali. Kwa hiyo hiyo bajeti ndio inayoenda kutekeleza shughuli za maendeleo, na fedha zinazokopwa zinapelekwa kwenye ujenzi wa miundombinu au wa miradi inayochochea ukuaji wa uchumi wa nchi. Ndiyo.
Sawa sawa. Na tuambie, tukumbushie, kwa sababu tulishaongea mara ya kwanza, si vibaya tukarudia. Madeni haya tunakopa kutoka wapi na wapi?
Madeni haya tunakopa kutoka nje ya nchi na vile vile tunakopa kutoka ndani ya nchi. Kutoka nje ya nchi tunakopa kwenye mashirika ya kimataifa ambayo mengi yao yanatoa mikopo nafuu, na kwa ndani ya nchi tunakopa kwa kuuza hati fungani za serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Ndiyo.
Sawa sawa. Na deni lipi ni kubwa, la nje au la ndani?
Kwa sasa hivi uwiano wa deni la taifa, deni la nje, deni lote la serikali ni trilioni 55.43, ambapo kati ya hizo deni la nje ni trilioni 40.57 Na deni la ndani ni trilioni 14.85. Kwa hiyo ukiangalia uwiano, deni la nje ni kubwa kuliko deni la ndani.
Asante na kushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tumejisogeza pembeni kidogo kwenye kitengo cha mafao na yupo hapa mhusika. Kama ambavyo umeona tangia vipindi vilipoanza tulikuwa tunawatembelea hapa, wanatuambia taratibu mbalimbali mpya na zile za zamani ambazo wastaafu wetu na wastaafu watarajiwa wanatakiwa kuzizingatia. Kwa leo watatuambia wanataka kuzungumzia kitu gani. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Halifa Kimaro. Kama tulivyokuwa tunaongea awali, ni afisa kutoka Wizara ya Fedha, Idara ya Mhasibu Mkuu wa Serikali, kitengo cha pensheni. Leo tutaongelea kuhusu mirathi. Mirathi ziko za aina mbili. Kuna mirathi ile ambayo inalipwa kwa warisi kama pale mtumishi alifia serikalini. Kwa hiyo hizo ni za kwanza. Na ya pili ni mirathi ile ambayo tayari mstaafu alifariki, tayari alishalipoga kiinua mgongo. Sasa kwa kuanzia katika mirathi ya mtumishi aliyefariki akiwa kazini, kuna vitu ambavyo vinahitajika vifuatiliwe na warisi kwanza kabla ya kuja kwetu hazina. Na kwa kawaida pale anapotokea mtumishi amefariki akiwa kazini, warisi wake wanatakiwa waende kwa mwajiri wakampe taarifa. Baada ya hapo watarudi, wataenda mahakamani kushughulikia nyaraka za mirathi. Wakishashughulikia zile nyaraka za mirathi, watazileta kwa mwajiri wake. Mwajiri wake ataandaa malipo ya mirathi ya yule mtumishi aliyefariki, ambao ni wataandaa hesabu zake za malipo na nini. Baada ya hapo watapeleka kwa CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, atazipitia zile hesabu. Baada ya hapo zile hesabu zitarudishwa kwa mwajiri wake zikiwa pamoja na nyaraka za ule mstaafu aliyefariki, kisha zitaletwa hazina kwa ajili ya malipo. Na nyaraka ambazo tunazihitaji sisi ni cheti cha kifo original au nakala, lakini iliyothibitishwa na mahakama, kiapo cha mjane ambaye alikuwa ni mke wa marehemu, kiapo cha kulea watoto. Hivyo vyote hizo zote ni nakala halisi ambazo zitakuwa na picha mbili mbili kila moja, na hati ya usimamizi wa mirathi nao ni nakala halisi ambayo itakuwa na picha mbili, na hukumu ya mahakama pamoja na vyeti vya watoto ambavyo vitakuwa ni nakala zilizothibitishwa na mahakama zikiwa na picha mbili. Na hivyo vyeti vya watoto vinakuwa ni watoto ambao hawajazidi miaka 21. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa kuongelea ile mirathi nyingine ya mstaafu ambaye tayari alishastaafu na tunamlipa pension akaja akafariki, ile pia inatakiwa warisi wa marehemu waje watoe taarifa hazina ya pensheni, na pia waende katika benki ambayo mstaafu alikuwa analipa pensheni pale, watoe taarifa kwamba mstaafu amefariki. Wale pensheni ya automatic pale pale watastopisha zile pale benki, watastopisha yale malipo ya pensheni yaliyokuwa anaingia, zile monthly pension zilikuwa zinaingia pale. Na huku kwetu hazina sisi hapo hapo tutastopisha zile monthly pension zile, lakini tunastopisha tukiwa tumeshaletewa barua kutoka benki na ule msimamizi wa mirathi kwamba jamani, huyu tayari ameshafariki, kwa hiyo taratibu zingine ziendelee. Kwa hiyo sisi tutastopisha ile, na wao pia watahitajika pia waende kwa mahakama wakaandae nyaraka za mirathi watuletee sisi, tuendelee na taratibu zingine. Nyaraka za mirathi ni kama zile nilizoziongelea, zinafanana tu na zile za mwanzo, lakini huku kilichoongezeka ni hii barua kutoka benki ya kustopisha mafao ya kustopisha monthly pension za ule mstaafu.
Sawa, labda kikawaida inatumia muda gani kuweza kupata mirathi?
Kwa kawaida pale kwa sasa kwa mirathi ile ya kule kwa mwajiri, kama kweli nyaraka za yule mstaafu zitakuwa ziko vizuri, za yule marehemu aliyefariki zilikuwa vizuri kule kwa mwajiri wake, kulikuwa hakuna mapungufu, zile zikija kwetu moja kwa moja, zikishapitishwa kwa wakimwandalia hesabu zake, zikienda kwa CAG, zikaja kwetu sisi tunalipa tu katika muda huo huo. Na huku kwetu pia kama kwa hii huyu ambaye tayari amestaafu na analipa monthly pension, nyaraka zikiletwa kwa muda kwa wakati, huyu inalipwa hapo bila matatizo.